Chama iko imara.
Asante, tupigie wabunge wetu makofi, kwa sababu tuko na kazi ambao tutaleta kwa wabunge. There are some regulations na amendments ya sheria kuhakikisha mambo yenu imeangaliwa. Tumesikia wanasema kuna sheria tofauti ambazo haziambatani, so tutategemea wabunge wetu wazipitishe in the National Assembly na pia kwa Senate. Asanteni sana wabunge, asanteni sana MCAs. MCAs wako karibu sana na hawa watu, si ni kweli? Na tumesikia tuko na sheria zingine because hii minimum wage kupatikana, kuna kazi county lazima ifanye. Mimi mwenyewe kama governor wa Nairobi, governor wenu, kuna license kadhaa, kuna permits kidogo, nitaangalia tupunguzie makampuni ili wawalipe, lakini kama hawawalipi nitaipiga marufuku because hawa watu wanaumia sana. Mnakaa kwa baridi usiku, wezi wanakuja na bunduki, walevi wanaingia usiku wanawapigia kelele. Sio, ni kazi ngumu sana. We are speaking about recognition of prior learning, mpate certification. SHA itakuwa hiyo hiyo rate, lakini kampuni lazima ilipe insurance, bima ya afya kwa askari, kwa private security officer. Sawa sawa. Ya mwisho ambayo nataka kuongeza, tuko na IG wa polisi hapa, Inspector General, tuko na DCI, tuko na County Commissioner. Your Excellency, we saw something after the Dusit attack. Hawa ndio intelligence ambayo inahitajika. You cannot have more police officers. Police officers Kenya mzima ni 100,000. Private security officers ni 1.2 million. Sijui kama mnanipata. Kama kila OCS akuwe linked up na officers wa area yake, hata kama mko na simu na nini, nyinyi ndio mnajua suspicious behavior. Mnajua watu wakileta vitu mbaya kwa manyumba, si ni kweli? Lakini hiyo information mnapeleka wapi? We must have a linkage between the private security officers and the National Police Service for intelligence gathering, for security, to secure our country. Mnaweza hamwezi? Mnaweza? Sasa leo mmefika hapa, si mko State House? Mimi leo nimekuwa na nyinyi kutoka 6 am, kutoka Uhuru Park, si ni kweli? Nimetembea na nyinyi mpaka hapa. Kuna wachache wamenikosea kidogo, mnajua ile kitu mlifanya, lakini Biblia inasema hakuna baba anaombwa samaki na mtoto wake anampatia nyoka, ama anaomba mkate kwa baba yake anapatiwa nini? Si tuko kwa baba yetu. Sasa leo si kitunguu itanuka? Leo kila boma, kila boma, kila boma, kila nyumba, si ndio? Ama mnafikiriaje? Lakini ya maana ambayo mtatoka nayo, when the head of state says, now boss, I'm asking you because we want to be very practical, na sipendi kudanganya watu. Ukiform a small task force, watu saba, tuwe na employers, tuwe na hawa, tuwe na Ministry of Interior na IG, tuwe na Ministry of Labor and Public Service, na mimi uniweke hapo. Mambo hayo nitamaliza na 60 days, nitamaliza. Na mimi mtetezi wenu, as your patron, I will make sure at the basic minimum mmepatiwa heshima yenu, mmetambuliwa, mmedhaminiwa na mnachungwa kwa kazi ambayo mnafanya. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? So rais wetu Ruto tunamwambia aje? Semeni ukweli, mnaambia aje rais? Nataka kusikia ile imetoka kwa roho. Rais wetu William Ruto ni ngapi? Na Sakaja gavana wa Nairobi ni ngapi? Asanteni sana, Mungu awabariki, mjienjoy. Mkimaliza nitaomba rais awapatie dakika chache, msio na muone, mkae kwa nyasi, msikie hapa vile kuko ni State House, si ndio hiyo? Kuna watu wanaambia rais ati ameshukisha ati State House mtu yote anaingia. Hajashukisha State House, amepandisha heshima ya wananchi wa Kenya.
Hii ni mali yenu na hapa ni kwenu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Asante sana Gavana Sakaja. Mheshimiwa Rais, nataka kwa kiufupi nitambue viongozi wenye wako hapo.